Karibu sana kwenye sehemu ya Vijimambo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii, subscribe, click notification bell, then share ujumbe huu, tuzidi kwa pamoja, au sio? Naam, karibu tuende kwa pamoja, subscribe pale, tuende live. Naam, ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale, tupate kujua mambo vipi katika sehemu hii ya Vijimambo. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo moja ambapo basi eneo lenyewe linajulikana kama kule Transmara. Eneo la Transmara kule, eneo ambalo linajulikana kama, ni jina ngumu hapa ambalo nilikuwa nimenakili hapa, linajulikana kama Ndamama, eneo la Ndamama kule Transmara, ambapo basi inasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea cha mzee mmoja ambaye aliamua kuuza mali yake yote. Ameuza, yani uko hai, umeuza, umebakia kama ni shamba, ameuza shamba yake yote, amebakisha tu kashamba pale karibu na nyumba pale tu hapo hapo nje. Kisa na maana huyu mzee anasema, mimi nafikiria nitaaga tu sasa, niko na chakula, niko na nini, kwa hivyo nikikufa nitaachia nani mali? Watu wanamwambia, si uko na watoto? Akasema hapana, watoto niko nao ni wasichana, ni mabinti. Kwa hivyo mabinti si wataolewa waende kurithi huko kwao, hawana haki ya kurithi hapa kwangu. Na ako na watoto lakini wasichana. Nikawa najiuliza kabisa, mtu kama huyu tabia gani? Yaani kwa sababu una mabinti uuze kila kitu. Nani alikwambia unakufa kesho? Kuna uwezekano una miaka kama nyingine 50 ya kuishi, na ndio bado unauza tu vitu zako. Unataka utaishi aje? Ndio kuwe mzigo kwa watu wengine. Kuna watu wana hii tabia ya kuuza kila kitu chao, na ukiangalia labda unajua kuna mtu mwenye ameuza mali yake kwa sababu labda ni mgonjwa, mtu kwa sababu ya kushughulikia mambo kadha wa kadha ambayo ni ya dharura, lakini kuna mwenye anauza tu eti akula aponde raha, alafu akishauza mwisho kikiumana anaanza mnisaidie na saa hizo uliguza mwenyewe ukakula peke yako, alafu ndio huyo unataka usaidiwe. Ni the same, niruhusu nifananishe na hili, ni the same na yule mtu ambaye ameenda amepewa wadhifa fulani serikalini ama pahali fulani, ameiba pesa. Baada ya kuiba pesa amezitumia kuponda raha. Anapopatikana anataka Wakenya ama watu wengine wasiokuwa katika hali hiyo ambao hakukula nao wamsaidie kulipa. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama uko pale una hiyo tabia ya kufanya vitu na kuponda raha alafu unataka usaidiwe, tabia gani hii? Wauza kila kitu eti kwa sababu ni mabinti, haifai warithi mali, ishindwe mfululizo. Tabia chwara hiyo. Kama wewe ni mmoja wao, siku hii ya leo tunasema achana na hiyo tabia, ni chwara zaidi. Kwenye Vijimambo, twakataa tabia mbaya zaidi. Make sure umesubscribe pale. Huyo hapa ni Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye sehemu ya Vijimambo. Kama una hiyo tabia, achana nayo kabisa. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, click notification bell, alafu share ujumbe huu kwenye mtandao, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo una share vipi? Copy the link and share, nipe thumbs up, alafu kuweka comment yako hapa chini. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click subscribe, then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell. Iwe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then nipe thumbs up, comment, like na kadhalika. Mungu akutende wema. Hai, bye bye. Tabia chwara tuache.